Haleluya, ndugu wafuatiliaji wa kipindi cha Morning Light kutoka hapa kanisa la Gilgal Pasiansi, naomba nitumie nafasi hii kukusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ni asubuhi nyingine tena ambayo Mungu wetu ametujalia na tumejaliwa kuiona siku nyingine ambayo Mungu ameifanya. Naomba niwakaribishe katika kipindi chetu hiki ambacho bila shaka ni baraka kwetu kwenye maisha yetu, na kuna mahali ambapo kimeendelea kwa kitutoa na kutufikisha kupitia ujumbe wa neno la Mungu unaotujia kila siku asubuhi kutoka hapa Gilgali, na mimi ni Askofu Eliab Sentozi. Ninaomba kwamba tuweze kusikia, tujifunze, tuinue imani zetu, tumuone Mungu katika siku nzima ya leo, tuwe na matumaini makubwa kwamba tutakwenda kuzipokea baraka za Mungu na Mungu ataenda kutufanikisha katika yote tunakwenda kuyafanya, na tutakwenda kutembea katika kibali cha kimungu. Ninaomba niombe tuweze kuanza kusikia ujumbe wetu wa asubuhi ya leo. Baba Mwenyezi, katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo, naomba niweze kukupa nafasi asubuhi ya leo kuendelea kuzungumza na maisha yetu, kuendelea kutufundisha na kutuelekeza jinsi tunavyopaswa kuenenda na kutembea mbele zako Mungu wetu. Karibu Roho Mtakatifu ukapate kunitumia, kunitie neema, nguvu na uwezo katika kunena na ufunuo utokao kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Baba, hii ni nafasi yako kusema na watu wako walio tayari kusikiliza ujumbe huu wa neno lako, katika jina la Yesu ninaomba na ninakushukuru. Amen. Ndugu zangu, naomba tusome katika kitabu cha Mithali sura 23 mstari wa 7 unasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, akuambia hayakunywa, lakini moyo wake haui pamoja nawe. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, akuambia haya kula kunywa, lakini moyo wake haui pamoja nawe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Message ambayo nataka kuisema ni kile kipande cha kwanza cha mstari kinachosema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Mtu anavyoona katika nafsi yake ndivyo alivyo. Na nataka nitumie ujumbe au kichwa cha somo kinachosema usijiharibu mwenyewe. Usijiharibu mwenyewe. Maandiko yanasema moyoni mwa mtu vile anavyokuwa, hali ya moyoni mwake, vile anavyokuwa moyoni mwake, maisha ya mtu huyo ndivyo yatakavyokuwa. Anavyoona mwenyewe, anavyojiamulia mwenyewe, anavyojisikia mwenyewe kwamba mambo yako hivyo, anapaswa kuwa hivyo, ujue mtu huyo ataongea hivyo. Mtu anavyolitazama jambo, akilitazama katika namna ya kinyume, akalitazama kwa namna ambayo ni tofauti, ujue jambo hilo litakuwa hivyo. Kwa hiyo, kwa maneno mengine, mioyo ya watu inaweza kuwapelekea kuwaza mabaya na kufikiri mabaya na kuamini mabaya. Kuamini mambo ya kinyume au mambo negative muda wote. Anaweza kuwa negative au anatazama mambo ya kinyume kwenye maendeleo yake mwenyewe, akajiona hawezi hili na lile na lile na lile. Anaweza kuwaza mambo ya kinyume kwenye nafasi yake mwenyewe katikati ya watu wengine, akajiona hastahili hili na lile na lile na lile, hastahili nafasi hii wala ile wala ile na ile nyingine na ile nyingine, kwa sababu ndivyo anavyojiona kwamba alivyo. Anaweza kujiona kwamba hapendwi na huyu na yule na yule na yule na yule. Akaishi maisha ya kujichukulia mpweke kwa sababu moyoni mwake amejiona hawezi kupendwa, na akawa hivyo. Anaweza kujiona ni mbaya wa sura, mtu kajiona mbaya wa sura moyoni mwake tu, moyoni mwake akajiona sura yake si nzuri, na kwa sababu hiyo akajiona watu wote wanamwona hivyo, na kwa hiyo akajishusha thamani kila mahala, akajiona thamani yake na nafasi yake mbele za watu wengine haiko sawa, kwa sababu hafanani kama ambavyo watu wanataka watu wafanane. Kwa hiyo akajifanyia vitu vingi sana vya kujiharibu mwenyewe. Ndio maana hata wakati mwingine watu wanaweza kutumia kuvaa vitu vya namna fulani, ni kwa sababu wanadhani wanaonekana vibaya, wakabadilisha hata sura zao kwa sababu wanafikiri wanaonekana vibaya vile walivyo, wanadhani wanaonekana vibaya. Kwa hiyo anaona bora abadilishe hata sura yake kwa njia mbalimbali, kwa sababu ndivyo anavyoona moyoni mwake kwamba ile pengine watu wanaiona vibaya, hawaipi kibali. Kwa hiyo akajiona nafsini mwake kwamba hivyo alivyo sivyo, na watu walijiona nafsini mwao kwamba ni mapanzi siku moja, na bahati mbaya wakasema hata watu wengine wameona ni mapanzi. Kwa hiyo ukijiona nafsini mwako unadhani na hivyo unavyojiona ndivyo ulivyo, na watu wanakuona hivyo, na kwa sababu umejiona hivyo utakuwa hivyo kweli, kwa sababu utabehave hivyo, utatenda mambo kwa mtazamo huo, utaongea kwa mtazamo huo, utakuwa na tabia ya mtazamo huo, utafanya mambo ambayo wakati mwingine hata Mungu atakushangaa, na mambo hayo yatakukosesha hata yale ambayo Mungu alikuwa amekuandalia, yatakukosesha fursa, yatakukosesha nafasi, yatakukosesha maeneo ambayo pengine Mungu alitaka kufikishe, pengine na aina ya watu Mungu alitaka akuunganishe nao, yatakukosesha kwa sababu ya mtazamo. Ulichokuwa ukipate utakikosa kwa sababu ya mtazamo. Ulikokuwa uende hautaenda kwa sababu ya mtazamo, na kadhalika na kadhalika. Kwa sababu hiyo ni vizuri sana kujiona ndani mwako kwamba wewe una sifa, unazo sifa, wewe unafaa, wewe unastahili, wewe unaweza kushika nafasi fulani, wewe unaweza kusimama na kusimamia mambo fulani, wewe unaweza kwenda hatua fulani, wewe unaweza kumudu mambo fulani. Ukajiona hivyo, ukajidhania hivyo na ukajichukulia hivyo. Kwa hiyo unaweza ukajiharibu mwenyewe au ukajitengeneza mwenyewe, unaweza ukajishusha mwenyewe au ukajipandisha mwenyewe, unaweza ukajitukuza mwenyewe au unaweza ukajidhiri mwenyewe au ukajishusha mwenyewe. Unaweza ukafanya mambo mengi kama ulivyochagua mwenyewe kujiona nafsini mwako. Vile unavyoona mambo nafsini mwako ndivyo utakavyokuwa, ndivyo utakavyo behave. Ndio maana nasema aonavyo mtu nafsini mwake au anavyoona nafsini mwake, hivyo ndivyo alivyo, ndivyo alivyo. Kwa hiyo usitafakari ubatili, mambo yasiyofaa usitafakari, kwa sababu utayaishi. Usitafakari mambo mabaya, kwa sababu utayaishi. Usitafakari machungu yaliyotokea, kwa sababu utayaishi. Usitafakari uliyoyakosa, kwa sababu tafakari uliyoyakosa utayaishi. Usitafakari yaliyokushinda, kwa sababu ukiyatafakari utayaishi. Naposema utafakari, maana yake Kwenye mazingira ambayo sasa hufai tena, eti kwa sababu uliwahi kushindwa jambo fulani, kwa hiyo huna lingine unaloweza, na kwa sababu hiyo watu wanakuona wewe ni wa kushindwa. Usijitafakari hivyo, usijitafakari machungu yaliyokupata ukaamini ya kwamba hayo machungu yaliyokupata ulionewa na kadhalika, halafu kajichukulia hivyo, utajiona hakuna anayekupenda na utajiona hakuna anayekuthamini. Utajiona hivyo na utaishi hivyo siku zote. Utaishi hivyo mbele za watu, utajichukulia hivyo na watu utawadhania kwamba ndivyo wanavyowaza, kumbe saa ingine sivyo wanavyowaza, isipokuwa moyo wako umeuharibu na ukaharibu na maisha yako. Kwa hiyo usijiharibu. Unaweza kujiharibu, na watu wengi katika namna hizo wamejiharibu. Watu wengi wameharibu maisha yao, wameharibu nafasi zao, fursa zao, wameharibu vitu vingi, wameharibu mioyo yao na maisha yao, wameyaharibu katika namna mbalimbali, kwa sababu wanaishi mambo waliyoyaona moyoni mwao kwamba ndivyo, na mengine yalikuwa ya kinyume sana. Taka anza kuona moyoni mwako mambo yasiyo ya kinyume. Anza kuona moyoni mwako mambo sahihi, mambo yafaayo, mambo ya kuendelezayo, mambo ya kukujenga na kujenga wengine, mambo ya kukupa nafasi mbele za watu wengine, mambo ya kukuheshimisha, yote yaliyo mema na yaliyo na sifa njema. Waza hayo na uyaone hayo, ujione katika hayo, katika jina la Yesu, na maisha yako utayaona yanapata nafasi katika kuchanua na kufanikiwa kwenye nyanja nyingi sana za maisha yako. Nikutakie baraka za Bwana katika siku ya leo na asubuhi hii ambayo Mungu ameifanya, na ubadilishe mtazamo wa moyo wako kuanzia sasa, kwa sababu unavyotazama na kuona ndani mwako itakuwa hivyo unavyotazama na kuona. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Baba Mwenyezi, naomba nikushukuru kwa sababu umetupa nafasi hii nzuri asubuhi ya leo ya kutafakari neno hili kwa pamoja na wote wanaofuatilia program ya Morning Light ambayo nimeweza kusema nao neno hili ambalo umenijalia kulipata ili ninene kwao asubuhi ya leo. Baba, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Amen.